Dadi alikuja kunifuata kwenye kiti akasema kwamba hao unaoona utawaona tena, wamepanga kudhulumu eneo mahali ambapo unapoishi. Kwa kweli wakati dada ananiambia kama usiku wake nipo kwenye maombi, niliona grupu la watu wamekaa, lakini sikuelewa wanazungumzia nini. Niliweza kumtambua mmoja, lakini wengine sikuweza kuwatambua. Nikajiconnect na madhabahu ya dadi. Nilipokuja hapa dadi akaniambia kwamba hao uliowaona wala hutaona tena. Nilifurahi sana. Sasa baada ya wiki moja kupita, nilikuwa na wanangu nikawatuma kwenda kunisaidia kufua. Wakaona kwamba manispaa wamekuja na wale watu ambao niliwaona kwenye maono wakipima ardhi yao, wakaingia mpaka nyuma ya nyumba yangu. Sasa mimi nipo kibandani kwangu kwenye biashara zangu, wakaja kuniambia, mama, tumeona ni moja mbili tatu. Nikasema acha waendelee. Yaani hawajakaa atapokaa yule mwenye jirani yangu akaja yeye na mwenzake jirani mwingine ambaye sikuwahi kumfahamu hata siku moja, na ndiye niliyemuona kwenye ulimwengu wa roho wakati nipo kwenye maombi. Yule kaka amekuja na jirani yangu wa kike ambaye mimi namfahamu, akawa aniangalia usoni hata kidogo. Basi tukawa tunaongea, wakaniambia sisi tumekuja tuna shida, tunahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia juu ya nini? Juu ya ardhi pale ambapo unaishi. Nikamwambia mnasemaje au mnatakeje? Wakasema tunahitaji tukae tukubaliane, utuachie ile eneo. Nikamwambia hayo maamuzi ya kutoa mimi peke yangu bila Mr. siwezi nikatoa, labda msubiri niongee na Mr. atakapotoa majibu nitawapeni. Baada ya kumwambia Mr. akaniambia kwamba watakapokuwa ofisini kwako unipigie simu niongee nao, hakujibu lolote. Basi bahati nzuri akawa wamekuja kwa siku nyingine tena, yaani wako ekaeka hatari, walisukumwa sio nguvu ya Roho Mtakatifu ikawakimbiza balaa. Basi baada ya kufika pale nikampigia simu Mr. akaongea nao, akasema kwamba mumtafutie ardhi nyingine na mjengee nyumba nyingine. Wakasema oh, hii haiwezekaniki kwa sababu sehemu sio kubwa sana nini, wakaanza kujitetea. Umeona, wakasema Mr. akaniambia kwamba basi malizana nao, ongea nao ili mkubaliane, kwa sababu ardhi nao miliki sio kubwa sana, ya wastani tu. Ila nilihamia kwa sababu tulisikia matangazo ya Magufuli kwamba usipoendeleza eneo lako inakuwa mali ya serikali. Ikabidi nikurupuke, nikahamia hivyo hivyo. Basi juzi wamekuja tena ofisini, wananiambia kwamba inakuwaje? Nikaambia siwezi kuamua peke yangu bila kakaangu, kwa sababu nina ndugu. Kwa hiyo kuamua mimi kama mimi sitoweza. Kwa hiyo msubiri, tumempigia ndugu yangu simu, akitoa majibu na nitasikia. Nikampigia kakaangu simu, akaniambia mimi nipo kazini saa 3. Kwa hiyo jioni nitakuja majira saa 10 au kama saa 8 nitawahi, nitakuja. Hakuja. Jana wakaja tena, ikabidi nimpigie kaka simu, akaniambia tukutane leo asubuhi. Leo asubuhi, yani kabla sijaamka wao tayari wameshaamka wananisubiria. Basi nikafanya usafi nikamaliza, nikampigia kakaangu simu, akaniambia wako wote wametimia. Nikaambia kwamba subiri niwaulize. Nikawauliza, nikamuita, nikamuuliza, nikaambia vipi, mmetimia? Akasema hapana, bado hatujatimia, wengine wako njiani. Nikaambia mimi siwezi kuwasubiri, naenda kwanza ibadani, nitakapokuwa nimerudi nitawajulisha ili nijue ratiba kama yuko free ili tuje tuongee. Kwa hiyo mimi kwa hilo namshukuru Mungu kwa sababu mambo yalikuwa yakifanyika kimya kimya, lakini mpaka imedhihirika, imenifikia. Kwa hiyo mimi nasema huyu kwangu ni ushuhuda, najua ushindi upo dadi.
Amen. Ishakuwa tayari kwa jina la Yesu.